Kigoma, Mwanza, Bukoba, Arusha, wako njiani wanakuja kwa ajili ya Simba Day. Ni tukio ambalo tunataka tuonyeshe dunia au Afrika how big we are. Sisi ndio timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, na hilo halipingiki kama kabisa ndio kwa zako mezani.
Kwa hiyo tiketi yako tayari ipo ndani mapema.
Tayari tuna tiketi ya VIPA, nikiwa kama msemaji, mimi msemaji wa Simba VIPA, tawi expensive na tawi ghali kabisa barani Afrika duniani kwa ujumla. Kwa hiyo iko hivyo, kwa hiyo tumeshajiandaa, tiketi tunazo na tutataka tuonyeshe ulimwengu. Saa 3 tu asubuhi uwanja utakuwa umejaa Benjamin Mkapa na hakuna pa kukanyaga, na tumewambia viongozi kwamba waweke skrini za dharura kama as if kwamba kumetokea kuna jam sana Benjamin Mkapa, basi tumike uwanja wa ziada ile wa Uhuru kuweka skrini ili watu mashabiki waweze kumonitor kile kinachoendelea pale kwenye picha Benjamin Mkapa kupitia skrini. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri na tunaendelea vizuri na mwitikio ni mkubwa sana.
Mwenyekiti, umesema wewe ni mwenyekiti wa VPA.
Mimi sio mwenyekiti, mimi msemaji.
Msemaji wa VPA.
Yeah.
Au kuna msemo unasema kwamba anayecheka mwishoni ndio huwa anacheka vizuri. Wenzetu tuliwaona tayari tamasha lao limeisha. Vipi nyie mtajaza mapema?
Tamasha lao limebeba kama nilivyokuambia, ilikuwa ni mvutio baada ya kuwa tamasha la Mwananchi Day, basi ilikuwa tamasha la Mixon Day. Mixon haitrend zaidi kuliko wao tamasha lao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tamasha letu sisi tunataka tuonyeshe kwa mfano kwamba sisi ndio mabingwa wa matamasha haya. Sisi ndio mabingwa na waanzilishi wa kila jema kwenye medani ya soka hapa Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo zungumza basi na mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day.
Niwaambie tu kama hujanunua tiketi yako basi nunua tiketi yako mapema sasa hivi, maana ukisubiri mpaka siku ya mchezo ina maana utakosa tiketi na utakosa fursa muhimu. Ukikosa Simba Day ujinyonge wa kamasi.
Kimya kimya, mnafanyia Simba Day kweli kweli.
Kaka, sio kimya kimya, umeona mpaka dakika tumecheza michezo mitatu ya kirafiki pale pre-season pale Uturuki. Umeona tumecheza dhidi ya Izala FC ya Azerbaijan ambayo tumetoka draw draw, ni timu kubwa ambayo inacheza ligi kuu pale Azerbaijan. Lakini baada ya hapo tumecheza na Turan PFK pale ambapo tumeshinda goli 2 asubuhi. Kibu Denis Kibu kama kawaida, no baraka stop leg atia kamba, lakini fantastic captain John Rafael Bongo atia kamba. Then jioni tukacheza mchezo wa tatu dhidi ya hiyo timu, lakini kosi tofauti, tukatoka kwa kufunga goli moja. Wow, nini maana yake? Maana yake tunajiandaa kuelekea msimu ujao, lakini pia tamasha la Simba Day hao Power Day wametutumia pia kama sababu ya kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii ambao wanacheza kwa mjini Tanga tarehe 10 mwezi wa 8, maana yake mwezi ujao.
Unaona Kibenga amekuwa ni mchezaji ambaye mzuri, lakini amezungumza leo, kuna kipindi nimekiona akisema kwamba ile vita alipiga siku ya dabi ya Kariakoo, pengine Diarra angelidaka ingeweza mpaka leo yupo kwao mahali anatibiwa. Unatarajia kuona Kibu Denis katika muonekano gani katika msimu unaokuja?
Kibu Denis ni hatari sana, sasa hivi ndio gari ishawaka. Mdogo moja mchezaji na mchezaji kutoka Kibu Denis anaweza kucheza kama deep line player, anaweza kucheza kama orthodox, anaweza kucheza kama inverted wing, maana yake kushoto au kulia, wote uwanja, anaweza kutembea kwenye flanks, lakini pia anaweza kucheza kama mchezaji wa mwisho kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake 10 kama 10-10, 10 au namba 9 kwenye phase ya mwisho, phase of transition, anaweza akacheza huko. Kibu Denis mchezaji ambaye ana matindo mengi, material wise, body physics, work rate yake ni kubwa sana, personal integrity pamoja na spirit ni hali ya juu sana. Mchezaji ambaye tunamtamani na tunampenda, tunamhitaji kuwepo na kosa Simba zaidi ya misimu 5 ijayo. Kibu Denis, ukiangalia mpaka dakika hii bado mchezaji ambaye mdogo na umri mdogo sana, bado hajabalehe. Kwa hiyo tutamtumia sana kwenye tukio la kosa Simba msimu ujao.
Sako amebariki namba 10 kwenda kwa Luis Miquissone. Tumeona juzi akipost amebariki kabisa kabisa.
Ya Papa Ismail Sakho, kama tulivyoambia, Simba is the University of Soccer in Africa. Ni chuo kikuu cha mpira barani Afrika. Ukiangalia watendaji wengi ambao wanapita Simba ni watendaji wakubwa wazuri. Alikuja Mbasa Mafingiza hapa, tulimchukua kama CEO wenzetu, baada ya kumwacha wenzetu wakamchukua Yanga Africa. Nimeona alichokifanya. Jonasi mkubwa tumemtuza kwa weledi mkubwa. Miaka 13 tumekaa naye kutoka kwenye academy from grassroots, amekuja timu kubwa, John Mkokoro ameweza kumchukua. Umeona leo hiyo anamuita Casemiro. Then unaona tume Pape Ousmane Sakho ametoka Senegal, hana platform hajulikani. Kaja Simba msimu wake mmoja, msimu wa pili anachukua anacheza Ulaya Ufaransa ligi 2. Baada ya ligi, yaani ni mguu mmoja kuingia ligi 1 ambayo anacheza Kylian Mbappe pamoja na JR Neymar Junior. Unaona vizuri?
Lakini pia wanasema Simba ndio timu ya kwanza kuleta mchezaji kutoka Senegal, taifa kubwa ambalo linatoa wachezaji ambao wanacheza Ulaya sana.
Kama hivyo nakwambia Simba ndio kila kitu, mwandishi mpaka kuvaa jezi. Sisi ndio timu ya kwanza Tanzania kuvaa jezi. Hao wengine walikuwa wanacheza mpira wakiwa vifua wazi, ndio maana wanaitwa bongo wazi. Maana ile Wazi kama mlikuwa mjini, manake wao walikuwa wanacheza mpira vifua wazi. Timu ya kwanza kuvaa jezi ni Simba Sports Club mwaka 1938. Timu ya kwanza kupanda ndege ni Simba Sports Club mwaka 1938 baada ya kupata mwaliko kutoka kwa rais wa Ethiopia mwaka huo Mheshimiwa Haile Selassie. Simba ndio timu ya kwanza kununua basi lake yenyewe aina ya Tata mwaka 1968. Simba ndio timu ya kwanza kufika nusu fainali ya CAF Champions League mwaka 1974, wewe ulikuwa hujazaliwa. Simba ndio timu ya kwanza kufika fainali ya kombe la CAF mwaka 93, wewe ulikuwa hujazaliwa. Hiyo ndio Simba. Simba ndio timu ya kwanza kufunga mabingwa wote wa Afrika. Imefunga Zamalek, Ufia Wanderers ya Kenneth Kaunda Zambia, imemfunga Kaizer Chiefs, imemfunga hiyo Al Ahly. Leo hii mabingwa wote wa Afrika sisi tumepiga. Ndio Simba ya kwanza hiyo.
Hebu zungumza na hao ambao wanaitazama Simba msimu ujao, zungumza na timu zingine ambazo zimepanda daraja lakini bado ziko kwenye ligi kuu.
Wakaze, watoto wakaze hizi kwa sababu huku sio mama, ligi kuu ni kugumu. Watara Simba ile Willy Somba unana MVP wa pale Royal Sports akiwa pale Rwanda, nakutana Shefondo Malunde MVP wa Kameruni, nakutana Jose Miquissone ana moto wake mkubwa, nakwambia huko na Abili Kamo, huko Jose Miquissone, hapa katikati ya mwamba mwenyewe Go Dancer Totas Chama mwamba usaka kaka. Hiyo Simba kapigwa mtu saba hapo msema maoneo, hajaonewa mtu.
Sasa wanasema kitambo cha Luis Miquissone inakwenda siku ya tarehe 7 mechi inapoanza kule Tanga kule Vianza.
Asema Bako.
Wakipima wanasema kimeshuka kweli kweli.
Kibu Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa profile kubwa, ni mchezaji wa viwango vikubwa, ni mchezaji ambaye amecheza ligi tatu tofauti kubwa duniani au Afrika. Amecheza ligi namba 1 barani Afrika kwa ubora, ligi ya Misri, amecheza ligi ya namba 5 barani Afrika kwa ubora Tanzania, amecheza ligi ya pale Saudia akiwa na Yanga. Hakuna ligi ngumu kama ligi ya Saudia, muulize Cristiano Ronaldo nakwambia. Sasa hivi ligi bora duniani ligi ya Saudi Arabia, ligi very competitive league. Kama amecheza Saudi Arabia kwa mafanikio, amecheza Al Ahly kwa timu namba 1 barani Afrika kwa ubora, kwa vikombe 11 ya Afrika. Anashindwa kuperform hapa kwa Mkapa kwa dhidi ya Namungo, dhidi ya Dodoma Jiji. Wewe acha kabisa.
Msemaji, asante sana.
Shukrani sana.